Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ikhwata alkiram, watukufu mnaoendelea kuzisikiliza darsa zetu na kuzifuatilia darsa za fiqhi, ikiwa leo ni kitabu chetu cha Safinatu Nnaja, kitabu cha Safinatu Nnaja, katika faslu ambayo inazungumzia maji kidogo na maji mengi. Katika hukumu za kifiqhi kuna maji yanajulikana kwamba ni maji kidogo kutokana na ujazo wake, na katika hukumu za fiqhi kuna maji yanatambulika kwamba ni maji mengi, na tunafundishwa aina hizi za maji ili kuweza kujua hukumu za maji yale katika mazingatio ya najis, ya kwamba yeye yamenajisika tayari kwa wingi wake huu au yamenajisika tayari kwa uchache wake huu. Kwa hiyo tutayajua leo ni maji yapi yanakusudiwa kwamba haya yanaitwa maji mengi, haya maji kidogo. Sheikh akaanza akisema, faslun, kipambanuzi, almau qalilun, maji kidogo, wa kathirun, na maji mengi. Almau qalilun, maji kidogo, wa kathirun, na maji mengi. Alqalil, maji kidogo. Sheikh anatuambia ni yapi maji machache au maji yanayoitwa maji kidogo. Alqalilu, maji kidogo, maduna alqullataini, ni maji yasiyotimia kulla mbili. Alqalilu, maji kidogo, maduna alqullataini, ni maji yasiyotimia kulla mbili. Kulla mbili ni yapi? Tutaona huko mbele maji yakiitwa maji kulla mbili, kullataini, kulla mbili ni maji yapi? Kwa hiyo yakiwa maji hayajafikia hiyo kullataini, kulla mbili, hayo yanaitwa maji kidogo. Walkathiru, na maji mengi, kullatani, ni maji yaliyotimia kulla mbili. Walkathiru, na maji mengi, kullatani, ni maji yaliyotimia kulla mbili. Fa aktharu, na zaidi ya kulla mbili. Kwa hiyo maji yakifikia yakiwa ni ya maji yanayoitwa kulla kalkathiru, maji mengi, kullatani ni maji ambayo tayari yashafikia kulla mbili au zaidi, fa aktharu, na zaidi ya kulla mbili, hayo ndo maji mengi. Sasa nitoe tu mukhtasar hapa kwamba maji machache, maji ambayo hayajafikia kulla mbili yakaitwa maji machache ni maji yapi, na maji yashofikia kulla mbili au zaidi yakaitwa maji mengi ni maji yapi? Kwa lita zetu, kwa ratili wanasema ni ratili kama 500, lakini kwa sasa vipimo vyetu sana tunatumia vipimo vya lita. Lita hizi zamani wakitumia sana ratili, sasa hivi kuna vipimo vya lita. Kwa upande wa lita, makisio makadirio yake ni kama lita 190. Lita 190 wanasema wanawachuoni tayari yashafikia kula mbili hayo. Kwa hiyo kuanzia lita 190 kwenda juu, 200, 300, 400, lita 3000, lita 10,000, ikiwa ni maji ya ujazo huo, tayari maji hayo ni maji ambayo yashafikia kula mbili, na hayo yanaitwa maji mengi. Hukumu yake ni ipi? Tutaona mbele hukumu ya maji mengi ni ipi na hukumu ya maji kidogo ni ipi. Nadhani tutakuwa tunakwenda sambamba kwamba maji yakifikia ujazo wa ratili 500, ambazo ratili 500 ni kama lita 190, kufikia ujazo huo wa lita 190, hayo tayari maji mengi yanaitwa ni maji ambayo ni qullataini, ni maji ya kulla mbili hayo. Kwa hiyo maji yakiwa qullataini yana hukumu gani? Tutaona hapo mbele. Sheikh akatuambia alqalilu, maji kidogo, yatanajasu, yatanajisika. Maji yaliyo kidogo, alqalilu, maji yaliyo kidogo, yatanajasu, yatanajisika, yani yatahesabika kwamba ni maji najis. Na tukisema maji najis, maji ambayo ni najis ni maji ambayo hayawezi kufaa kujitoharishia, ima kwa kutilia udhu, au kama mwanamke kapatwa na hedhi anataka kuoga sasa kujitoharisha, hawezi kuyatumia maji hayo kwa sababu tayari maji hayo ni maji najisi. Sasa maji yaliyo kidogo yanahesabika kuwa ni yamenajisika. Kwa kivipi? Biwuqu'i najasati, kwa kuingiwa na najisi, fihi, ndani yake.
Alqalilu, Sheikh anasema alqalilu, maji machache, maji kidogo, yatanajasu, yatanajisika, biwuqu'i najasati fihi, kwa kuingiwa na najisi ndani yake. Wa in lam yataghayyar, japokuwa hayakubadilika. Tukizungumza mabadiliko yanayokusudiwa hapa ni mabadiliko ya sifa moja katika tatu, ima rangi au ladha au harufu. Maji yale yakawa yameingiwa na najisi. Kwa maji haya machache ambayo hayajafikia hizo lita tulizosema, maanake ili afikie kulataini ni yafikie maji haya yafike kuanzia lita 190. Ikiwa maji haya hayajafikia, yanaitwa maji machache au maji kidogo. Sasa maji kidogo yatahesabika kwamba yamenajisika ikiwa yataingiwa na najisi ndani yake. Najisi ikiingia ndani yake tayari maji yale yamenajisika. Je, hukumu ya maji mengi haya tuliyosema ni lita kuanzia 190 na kwenda juu? Anasema shekhe, walmau lkathir, ama maji mengi na maji mengi, la yatanajasu, hayatonajisika, illa idha taghayyara ta'amuhu, isipokuwa itakapobadilika ladha yake. Illa idha taghayyara ta'amuhu, isipokuwa itakapobadilika rangi ya ladha yake, au launuhu, au rangi yake, au rihuhu, au harufu yake. Tazama maji mengi. Maji mengi ni tofauti na yale maji kidogo, lakini mengi kwa namna gani? Kwa vipimo tulivyowekewa. Maji haya mengi haya, Sheikh anasema almaul kathira, na maji mengi la yatanajasu, hayatanajisika, hayahesabiki maji mengi kwamba yamenajisika, tofauti na maji ambayo ni kidogo yaliyozungumzwa. Maji machache haya tuliyozungumza yatanajisika kwa kuingiwa na najisi tu. Najisi ikiingia, imeingia mikojo ndani ya maji yale, lakini ni maji kwenye kidoo chako tu, ndoo yako ambayo hajafikia lita hizo, au ni kwenye tangi lakini ni machache, hajafikia lita 190. Haya yakiingiwa na najisi tu tayari maji yale hayafai, yamwage, hayafai kujitoharishia. Lakini maji mengi ambayo yashafikia ujazo huwa kulataini, haya tunaambiwa yatanajisika, hayatanajisika mpaka yabadilike. Tayari najisi imeingia mule katika maji, lakini yakiwa maji yale hayajabadilika sifa zake, ima Sheikh anasema illa idha taghayyara ta'amuhu, isipokuwa itakabadilika ladha yake, au launuhu, au rangi yake, au rihuhu, au harufu yake. Kinyume na hivyo, kwa kuingia tu najisi mule, unaweza ukamtoa panya kashakufa ndani ya maji, pengine kwenye hodhi lako nyumbani, au tenki lile la juu halijafunikwa, labda tenki lita 2000, lita 1000, yale yanahesabika ni kulataini. Maji mengi yashafikia kula mbili. Kwa yale hata yakiingiwa na najisi ndani yake, madamu tu hayajabadilika sifa hizo, rangi au ladha au harufu, maji yale bado una nafasi, una uwezo wa kuyatumia kujitoharishia, kutilia udhu au kuogea. Kwa sababu gani? Hayajabadilika. Kwa vile kuwa kwake mengi, kuwa kwake ni ujazo huo wa kulataini, kula mbili tayari kwa kufikia lita hizo, basi maji yale yatakuwa hukumu yake hayaja najisika, si maji najisi yale. Kwa sababu gani? Kwa sababu tu hayajabadilika moja katika zile sifa tatu. Nadhani tutakuwa tumefahamika ama tumeelewana. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye kufahamu na kuzingatia, ili tuweze kuzifanya ibada zetu kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu anataka. Wallahu a'lam, wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.